Ulikuwa mchambuzi, wengi vijana ambao tuko sasa hivi, wengine watakuwa hawajawahi kukuona. Ulikuwa mchambuzi TBC. Kwa uchambuzi wako kidogo, Simba ameshinda goli moja hapa, anaenda kwa Madiba kule, anaweza akapindua meza kiuchambuzi.
Why not? Kwenye football anything can happen. Kwenye football anything can happen. Muhimu wafanye vile ambavyo mpira unataka kufanya. Ni mechi of course itakuwa ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Even kushinda away inawezekana. Kwenye mpira kitu chochote kinawezekana brothers. Wala hakuna ugumu. Wala hakuna ugumu. Wanao wachezaji wanaweza wakawapa matokeo hata kule. Sisi hatuna lugha hizo. Juzi nilimsikia kiongozi wa mmoja kwenye radio ya South Africa anazungumza vitu vibaya sana kuhusu Yanga. Mimi siwezi kukaa hapa nikazungumza vitu vibaya kuhusu Simba. Tunafanya mengine ya utani, lakini lazima niseme ukweli, wanayo timu ya kufanya vizuri kuliko hata wanavyofanya. Shida naona wanakosa tu ile spirit ambayo unadhani ingepaswa iwepo. Kuna kitu kina mesa kwenye spirit, hata namna wanavyotafuta lile goli huioni ile umo, yani ile haipo. Unadhani kuna kitu labda hicho, lakini wanao wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri, na sisi tunategemea wafanye vizuri, hata kama baadaye watakuja kututukana sisi, lakini tunawategemea wafanye vizuri kama nchi. Ama Tanzanian kwanza, halafu ndo naitwa Haji Manara, halafu msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa mimi naombea kila la kheri na natamani kuona siku moja klabu ya Tanzania hususan Young Africans inaenda kushinda ubingwa wa Afrika. Na inshallah Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa, nawaahidi Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Yanga inajifunza sana kutokana na makosa. Ndio kitu nilichokigundua huko tulipo. Yaani wao siku zote wanapoona wanakosea wanarekebisha, hawa watu kuna siku hili kundi likija lika click, halafu wao wanaamini katika dakika 90. Young Africans wanaamini katika dakika 90. Watu wanacheka Yanga imetolewa raundi ya kwanza msimu ulioua kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga imekaa miaka 4 ya kushinda ubingwa. Wachezaji wapya, kocha alikuwa na miezi 4 5, wamejipanga, hawajazoeana. First preliminary round imechezwa mwezi wa 8, si wa 9 mwanzoni. Wametoka kwenye pre-season, wamecheza mechi ya kwanza ya wananchi, mechi ya pili wameenda, wachezaji hawaja haile hivi sasa hivi wale Rivers kwa mfano wale wanaweza kucheza na Yanga sasa. Timu wakati huo ilikuwa bado. Lakini hebu fikiria msimu ujao, kwa sababu msimu ujao kwa kanuni za CAF Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tuna timu 4, si ndio? Timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika. Yanga atakwenda first round direct. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho. Wanachoangalia bingwa ndio anayekwenda kuanza, mshindi wa pili kama ilivyotokea mwaka huu. Sisi tumeanza preliminary, wenzetu wameanza raundi ya kwanza. Sababu msimu ujao sababu Yanga atakuwa bingwa nchi. Wote mnajua na wao wanajua, hakuna wa kutuzuia. Sasa tutakapokwenda tutaanzia first round, wenzetu wataanzia preliminary. First round inakuwa mara nyingi mwezi wa 10 wa 9. Tutakwenda pre-season ambayo haijawahi kutokea nchi this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili ndani 4 5, value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia. Hatutataka lawama lawama, hatutataka complaints za kila club, hatutataka kukosea. Tumejifunza na tunakwenda kushinda vikombe hiki cha kwanza tutashinda FA, tutashinda na ubingwa wa ligi kuu. Tuna kikosi bora. Kwa hiyo mimi kwangu nikirejea kwenye swali lako, kila la kheri Simba kwenye mchezo wao wa away, na tunaamini sisi kama Watanzania wanaweza wakashinda, na inshallah Mungu awabariki washinde. Wakishinda wao imeshinda Tanzania, wakitutukana wao tumetukanwa sisi. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.